Hehe. Kila moyo unapodunda unadunda kwenye viwanja. Nikukumbushe tu, weka pause, kunywa maji, alafu kumbuka hii haina kipengele, labda uje nacho wewe bosi. Kumbuka kushare, kusubscribe, kulike na kucomment. Ukimaliza hapo sasa, kumbatia kodi ya Frequency. Ukumbukwe ni channel namba 1 kwa ubora wa habari za michezo, kujua tetesi za usajili, mahojiano mbalimbali ya wachezaji.
Bwana aliyewatabilia Young Africans kwenda hatua ya fainali ya ligi ya shirikisho msimu 2022/2023, Bwana Mamadou Gaye hatimaye amerejea tena na kuzungumza juu ya kundi la Young Africans ambalo lina timu takribani nne ambazo tatu ni za Waarabu, moja ni kutoka Afrika Mashariki ambayo ni Young Africans mwenyewe. Hili ni kundi B la ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya makundi, ambapo tumeshuhudia kuna Mwarabu mmoja ambaye ni Giant, huyo ni National Ahly, lakini pia tumeshuhudia klabu ya AS FAR Rabat, lakini yupo Young Africans, chini yupo JS Kabylie. Yes, kiuhalisia ni kundi ambalo ni death group kama ambavyo inatazamika na kila mmoja, lakini pia kila mmoja anafahamu kwamba ugumu upo wapi kwenda kucheza na Mwarabu hasa katika michuano ya namna hii. Mbaya zaidi ni hatua ambayo inaamua hatma ya kwenda robo fainali. Young Africans katika hatua zake zote ambazo amekuwa akicheza, mara nyingi amekutana na Mwarabu kwenye kundi, labda anakutana na Waarabu wawili, yes, au anakutana na Mwarabu mmoja, lakini this time around anakutana na Waarabu watatu. Yani timu nyepesi kwa kawaida tu, yani ukiangalia haraka haraka unaweza kusema timu nyepesi ni Yanga peke yake, lakini Mamadou Gaye anatafsiri haya na yeye ndiye ambaye anajua. Huyu ni mchambuzi nguri wa masuala ya soka hapa Afrika na anahusikaga katika michuano ya ligi kimataifa, hasa mechi kubwa kubwa DStv kule Afrika Kusini, lakini pia huko Angola, lakini pia huko Malawi, Lilongwe, Songwe pamoja na Cairo, Misri, lakini pia Mohamed watano kule kule Marrakesh, lakini akiwa hata Algeria bado amekuwa akihusika sana. Sasa Mamadou Gaye bwana, yeye ameulizwa kundi lipi ambalo ni kundi la kutishia amani katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya makundi. Yeye bila kupepesa macho na bila hata kufumbafumba amesema kundi ambalo ni gumu kweli kweli ni kundi B, na amelisema ni kundi gumu kwa sababu zifuatazo. Lile kundi lina watu wote ambao wana malengo sawa, yani yanafanana na tayari wameshaonesha makali yao, na katika msimu huu wote wamefanya reform. Kwa hiyo ugumu unakuja wapi? Tukija kumwangazia National Ahly, huyu ni mzoefu wa michuano hii na focus yake kubwa zaidi au yeye malengo yake waga ni ligi ya mabingwa barani Afrika na kucheza michuano ya kombe la dunia la vilabu, yani ndio ndoto zake, sio kucheza ligi ya ndani. Kwa hiyo ugumu unaanzia hapo, ndio maana thamani ya wachezaji ambao imekuwa wakisajili ni wachezaji ghali kweli kweli. Kwa mfano msimu huu wamemsajili mwamba kutoka Ivory Coast Abraham Diabet mwenye umri wa miaka 25 na tayari wamelipia shilingi bilioni 2.6. Kibabe zaidi babake huyo mwamba kweli kweli, achana na kina Pacome Zouzoua, huyu ni mwamba anaitwa Abraham Dabet. Lakini tunashuhudia wapo nyota ambao hawajawahi kuchuja na kila siku wanatumika katika klabu ya National Ahly kama Hussein El Shahati, yes, Ali Audien, bila kusahau Imam Ashur Imam, yes, Muislamu yule, dimba la kati analichafua vibaya mno. Lakini Rami Rabia Al Marulu, Mohamed Slim, lakini wakina Anthony Modeste, Mahmoud Kahraba ni wachezaji ambao ni wa thamani zaidi katika kikosi cha National Ahly, bila kumsahau Rishanawi El Erishalawi, huyo ni goalkeeper. Yes, ukiangalia kikosi cha National Ahly kiko package kuanzia malengo na wachezaji pia. Hasa ukija kwa klabu tena ya FAR Rabat, nao pia wana mwamba ambaye anaitwa Mahmoud Labia Amri Mat, naye pia ni bonge moja la mchezaji ambaye ni thamani kubwa sana, very expensive player. So utakuja kugundua kwamba hawa watu wanafanya sajili na sio masinema, wanafanya sajili ambazo wamekusudia kufanya na kwa malengo makubwa sana kuweza kufika katika ndoto zao ambazo wamekuwa Ziota au wakizifikiria. Yes, they are so good, they are so fine na wamejiandaa vizuri kweli kweli. Ubaya kwamba ugumu wa FAR Rabat ni reform ambazo wamezifanya na wameshafanya mabadiliko kadha wa kadha, wameshafanya mabadiliko kadha wa kadha na tayari wameshawahi kuwa na kocha mtaalam Nasreddine Nabi, lakini pia nao wapo na kocha mwingine, lakini pia wamefanya reform kwenye wachezaji ambao takriban watatu, safu ya ushambuliaji ikiwa iko vizuri, lakini pia kuna kiungo mmoja Mohamed Amrabat naye pia ni mzuri vibaya mno. Lakini ukija kuangalia katika klabu ya JS Kabylie, now they so fine, wako vizuri kweli kweli, wapo katika kiwango top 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 performance, so huwezi ukawabeza. Sasa Young Africans mweke hapo, naye pia nadhani ni moja kati ya timu ambayo iko vele vele perfect na ipo katika ubora wa hali ya juu mno, na katika msimu ambao Young Africans ipo kwenye kiwango chake ni huu, ingawa watu wengi hawajaliona hilo. Watu wengi walikalili kwamba Young Africans katika hatua ya kwanza kwenda hatua ya makundi ameshinda goli 9, watu wamezoea hivyo, lakini msimu huu Young Africans hatua ya makundi kwanza akashinda goli chache kule kweli. Hii inaonyesha kwamba wapo makini na kile wanachokifanya. Heli punda afe but the Lord have to alive. Yes, ndicho ambacho wanaki think this time around, na ni mahesabu ya kikubwa ambayo sio lazima watu wote wayajue, lakini utajua hapa mbeleni. Basi Mama Dugae anasema kwamba Young Africans ana uwezo mkubwa wa kupenya kwa sababu hawa Waarabu sio wote wako kwenye perfect performance. Yani Mwarabu mwenye perfect performance mpaka sasa ni National Ahly ambaye ana international game fitness nyingi sana kuliko hawa FAR Rabat na JS Kabylie, kwa sababu fitness ya FAR Rabat na JS Kabylie inalingana na ile Young Africans, kwa sababu Young Africans naye pia kimataifa amecheza, so they are so similar for their performance, wapo wana similar sawa au wanafanana kiwango au wanaweza wakawa wanazidiwa, kwa sababu kwanza kitakachookoa Young Africans kila mechi ni underdog na ataingia na hesabu zake mbili tu, kupata goli na kuhakikisha analinda, kupata goli kuhakikisha analinda. Lakini sasa hesabu za mwisho ni kwamba to the homeland or home stadium we have to win all matches, yani kwamba katika uwanja wa nyumbani lazima mechi zote tushinde. Hiki ndicho ambacho kitamuua Mwarabu, kwa sababu Mwarabu atakuja anataka achukue za nyumbani na za ugenini kwa Yanga tu. Yani kila Mwarabu anataka kwa Yanga ndo achukue nyumbani na ugenini, kwa sababu JS Kabylie sidhani kama ana plan ya kuchukua alama tatu kwa National Ahly, sidhani kama anaweza akachukua alama tatu kwa FAR Rabat. Kwa hiyo atafikiria kuchukua nyumbani na ugenini kwa Young Africans, huku Young Africans akimwanzia Ahly kuchukua tatu pale nyumbani, kuchukua tatu za FAR Rabat na kuja kuchukua zote sita kwa JS Kabylie. Ladies and gentlemen, hii ni tafsiri na mbinu kubwa sana ya Mama Dugae. Anasema kama waliweza kufika fainali ya shirikisho, wanawezaje kushindwa kufika robo fainali ya Champions League? Na kama waliweza kufika robo fainali ya Champions League, wanashindwaje kuendelea kufika pale? Basi ndivyo ambavyo Mama Dugae ana complete na kumaliza hapo. Wewe una maoni gani juu ya kauli yake na msimamo?